Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoelezea japo kwa uchache kuhusiana na suala zima la kujifundisha sisi wanaume kabla hatujaingia katika ndoa, kujifundisha kwa maana wewe haki zako ni zipi, na uzijue vile vile haki za mkeo ni zipi, na uwe unatambua mibadiliko ile ya mwanamke. Kama katika kipande cha kwanza tulivyozungumzia lile badiliko tu, kuna baadhi ya wanawake wakiingia katika kipindi chao cha ada huwa wana hasira. Sasa mabadiliko kama haya ni mengi, ndiyo maana inafikia kipindi mwanamke atakapokuwa ni mjamzito, huenda akawa anakusumbua, mara anakwambia mimi nataka chipsi, mara anakwambia mimi nataka udongo, mara anakwambia mimi sijui nataka chakula fulani fulani sikitaki, mara anakwambia wewe unanuka, mara anakwambia haujapiga mswaki, mara anakwambia nakuchukia na kuona mtu mbaya. Ukiwa hujui mabadiliko haya, ndipo pale itafikia kipindi unaandika talaka na kumwacha tu. Ndio kuna jamaa mmoja, yeye mkewe alifika katika kipindi cha ujauzito. Mkewe sasa akawa anatamani makwaru kwa kule nadhani bara kule wanaita kripsi, sijui kitu kama hivi, lakini kwetu Zenji huku tunaita makwaru. Sasa yule mwanamke akawa anataka makwaru kwa mumewe, tena ilikuwa mida ya saa 4 ya usiku, anamtuma mumewe kaniletee makwaru. Mume anainuka hivyo hivyo kwa vile mahaba ya mkewe, akaenda kumnunulia makwaru. Basi alipomletea anamwambia haya kula, anamwambia hapana, kula wewe. Vipi nile mimi? Kula wewe, mimi huwa napenda vile nikisikia kwaru kwaru ukiwa yanalia lia katika meno, mimi ndio napenda hilo tu. Sasa ndugu yangu nikwambie, ndio maana mshairi akasema afdalul ilmi ilmul hali, ubora wa ilmu ile ilmu ya hali, yani ilmu ambayo unajua mimi elimu hii lazima nijue, kwa maana lazima nikutane nayo. Kwa maana suala la ndoa wewe ndio tayari lazima kuoa. Ndiyo maana Bwana Mtume akasema ya maashara shabab man istataa minkum albaa falyatazawaj. Kwa hiyo kuoa ni lazima vijana. Sasa kama ni lazima kuoa, kwanza kabla hatujaingia katika ndoa tujue elimu ya ndoa, tujue mabadiliko yale ambayo yatawatokea wake zetu, yakiwatokea mimi na wewe tuwe katika hali gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.